Ingawa kuna venye iko, tumekubaliana kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu na Qurani ni kitabu cha Mungu.
Umemwelewa mwalimu vizuri. Biblia kuna maneno ya Mungu iko ndani, kuna maneno ya manabii na kuna maneno ya waandishi. So ya waandishi ndio huwa tunakataa, kwa sababu ile tuko nayo ni ya 66, vitabu 66. Ya Roman Catholic iko na vitabu 75. Nielewa eh? So hauwezi kupunguza kitabu ya Mungu vitabu.
Kwa hivyo nilikuwa tunauliza,
Naam.
wakati nimeingia hapa sikuwa nimekaa sana, lakini nimepata ukiwa unasema
Naam.
Mungu ni moja
Kabisa.
na Yesu ni kama mpatanishi kati ya Mungu na Je, hapo Muhammad ni nani?
Kati ya Mungu na wanadamu, yaani ni mwanadamu pia. Asante. Muhammad ni nani? Haya, hebu Waislamu nione kwa ishara ya mikono. Ndio maswali mazuri haya, tunajifunza Muhammad ni nani haswa huyu Muhammad. Tuweke chini.
Kuna nyuma yako.
Wakristo wapendwa, Wakristo wapendwa, kakangu nikusalimie brother. Wewe naona sio Muislamu, sio Mkristo, nikusalimie. Salamu ya Mungu. Salamu tu. Haya, tulia hapo hapo usikize. Ehe. Pande hii Wakristo, wale Wakristo wa kweli. Dada yuko pale. Dada wewe ndio umebaki kwa Ukristo peke yako. Silimu basi. Maana umebaki. Njoo nisalimie dada basi. Maana wewe ndio unaona umebaki tu. Haya. Kaka zangu nisalimieni nyinyi wawili. Njooni mnisalimie. Naomba salamu zenu. Kwa ajili ya Mungu tu nisalimieni. Nyinyi wawili, nyinyi ni wanaume, nimeomba salamu zenu. Salimieni tu. Salamu zenu. Leo nisalimie. Wewe usiogope. Mwanaume aogopangi, huyu mwingine naona anaogopa kidogo, usiogope. Hii dunia usipojua kitu mwingine anajua. Wanakuita nani? Bahati. Bahati. Unajua kuna ule Bahati naye mwimbaji. Sasa sijui kama ndugu yake ama hebu salimie huyu kijana huyu.
Hebu salimie kwanza,
Salimia hapa ndio upate kopo la chai. Pande hii salimie tu, pande hii Pande hii tu, pumzika hapo dakika mbili tu.
na mimi nipate bahati ya kusalimiwa na Bahati.
Pumzika tu, kitu tunakupa free.
Hebu yani nipate bahati ya kusalimiwa na Bahati. Hebu kuja.
Mwache basi asikize tu.
Haya.
Swali imeulizwa, lakini tutavua tu polepole. Muhammad ni nani? Sasa ona kule Yesu anapatanisha watu na Mungu. Na ameona Yesu ni mwanadamu. Huyu Muhammad ni nani? Ustadh Kasim.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. 48:29, hebu tuanzie hapo polepole kwanza.
Sura ya 48 aya ya 29. Aya inaanza kwa kusema hivi: Muhammad
Kwa kusemaje? Yeye sallallahu alayhi wasallam, yeye kwanza ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wala hana cheo zaidi ya hiyo.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu, si mwana wa Mungu. Twende.
na walio pamoja naye
Na wale ambao wako pamoja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakasikiliza maneno yake na wakafanyia kazi, wanafanya nini?
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Shuka. Naam, wanakuwa na huruma wao kwa wao. Endelea.
Utawaona
Utawaona wanaomfuata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
wakiinama
Simama, hebu ngoja. Utawaona wakiinama, hebu rukuu. Simama alafu rukuu hapo. Utaona wakiinama kwa kufanyaje?
kwa kurukuu
Kwa kurukuu. Unaona Waislamu wanarukuu hivi, wanaomfuata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam, kwa kurukuu na kusujudu pamoja,
Baada ya hapo na wanasujudu pamoja Waislamu ambao wanamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wanasujudu na kurukuu pamoja?
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake, na alama zao
Huu Waislamu alama zao.
ziko katika nyuso zao kwa taathira, yaani athari ya kusujudu.
Kwa nini? Yaani sasa huyu Muhammad ameleta mambo mapya ama haya mambo yalikuwepo? Endelea.
Inasema huu ndiyo mfano wao katika Taurati.
Katika wanaomfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusujudu na kurukuu, hawajaanza wao, pia Wa Musa kwenye Torati walikuwa wanasujudu na kurukuu kama vile ambao watu wafuasi wa Muhammad wanafanya, mfano wao katika Torati na nini, na pia vile vile mfano wao katika Injili imetajwa hivyo.
Na Injili umetajwa hivyo.
Ni kuonyesha hawa ni mijumbe wawili tofauti, wamekuja na ujumbe kutoka kwa Mungu mmoja. Tunamwamini Musa ametumwa na Mungu mmoja ambaye amemtuma Yesu na ambaye amemtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala hatuamini kwamba hao manabii wako na njia tofauti. Njia yao ni moja, ya kwamba wanadamu wamwabudu Mungu mmoja na wamwepuke ibilisi mwovu. Wote walikuwa ni manabii wa Mungu, wala sio watoto wa Mungu, bali ni viumbe wa Mungu. Mpe mic. Umeelewa?
Nimeelewa.
Asante sana. Swali lingine?
Swali lingine kwa sasa hadi mimi nifanye research.
Uende ufanye research. Unataka kufanya research kuhusu nini? Kwa sababu bado sijaona ukiulizwa swali yote, ama unaenda kufanya research kuhakikisha nini hiyo? Kwa sababu mimi kuna swali moja ambayo imenisumbua sana, imenikula akili. Yaani hiyo swali ningepata jibu, nadhani mimi singebaki katika Uislamu hata sekunde moja. Lakini swali limenisumbua sana akili. Wakristo ni wafuasi wa kufuata dini ambayo inaitwaje? Dini yako inaitwaje?
Nilikwambia kwa sasa
Oh, kwa sasa ulisema wewe si Mkristo. Uko katikati, sio? Huko huko wala huko huko.
hadi niweze kujua ukweli.
Hadi uweze kujua ukweli. Ukweli ipi unataka kujua? Kuhusu nini sasa? Labda ukweli fulani ni upi unataka kujua? Kwa sababu ukiwa katikati, wewe maana yake kuna vitu ambavyo hujaelewa. Ndio maana umechagua kuwa katikati. Nini hiyo ambayo haujaelewa mpaka ikakufanya ukae katikati? Usikuwe la ilaha ulai wala ilaha ulai. Nini hiyo useme kufanya hivyo? Ukae baina dhalika, hapo katikati.
Nataka nijue kati ya Uislamu na Ukristo ni dini gani dini ya ukweli.
Cha ajabu ambao kwamba hata ungekusumbua kutafuta dini ya ukweli katika hizi dini mbili, labda utafute dini nyingine, kwa sababu neno Ukristo, the word Christianity as a religion, hakuna kwa Biblia. Inaweza ikakushtua hiyo neno, lakini hakuna. And that is the fact remain. Hakuna kabisa. Na mtu yote ambaye atanitolea hiyo neno, mimi niko tayari kwa Mkristo. Sasa kama neno hakuna kwa kitabu cha Mungu, itakufikisha vipi wewe kwa Mungu au kwa uzima wa milele? Na hakuna kwa maneno ya Mungu. Inawezekana kweli? Yaani Mungu hajakutajia kama hiyo ndo njia yake alafu ukafuata. Ni kama kusema unataka kwenda Mombasa wewe uende 001 alafu upande gari ya kwenda Kakamega. Utafika hiyo Mombasa? Hauwezi ukafika. Na hiyo ndio ukweli ambao kwamba huko. Uislamu, sikiza 3:19 baba, alafu tuende 83.
Sura ya 3 aya yake ya 19 inasema hivi: bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Uislamu.
Iseme bila ya wasiwasi, dini ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. 85.
Inasema anayetaka dini
Si kwamba Mwenyezi Mungu hajui kwamba dini zingine ziko, anajua ziko, lakini anakuambia wewe chagua dini unaotaka. Ukija kwangu mimi na dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu, nini itafanyika?
inasema anayetaka dini
Anayetaka dini
isiyokuwa ya Kiislamu
isiyokuwa ya Kiislamu, yeye amejitengenezea dini yake akaifuata yeye mwenyewe, basi hiyo dini haitakubaliwa kwako kabisa, kwa sababu umejitengenezea.
basi haitokubaliwa kwake.
Na sisi tunafaa kufuata dini waliotupatia manabii kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Fungua andiko Idrisi, twende.
Inasema hivi, anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu haitokubaliwa kwake, naye akhera
Naam. Basi shuka naye siku ya mwisho
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
mpe. So unataka hasara ama faida?
Hakuna mtu ambaye anakataa.
Anataka hasara. Kila mtu anataka faida, si ndio? Na Qur'ani inakwambia ukuja kwa Mungu na dini nyingine isiyokuwa Kiislamu, hiyo ni nini? Hiyo biashara itakuwa iko na nini? Amesema Maiki, mimi basi nimeshatosheka. Nimeshatosheka.
Hapa mtanipa kazi. Mimi nataka watu wenye kuniuliza maswali.
Maana ukimwona golikipa
Na leo ndio siku ya mwisho. Hebu nione Waislamu mkono juu. Waislamu. Tuwekeni chini.